Nawahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua, na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele, don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapo.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Chama cha Mapinduzi, chama changu, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control. Narudia tena, chama changu, Chama cha Mapinduzi, msiingie kwenye uchaguzi bila kucontrol haya maumivu yaliyotokea. Maumivu gani nimeyasema huko mbele? Katibu wa Kanisa Katoliki kapigwa, hatujui kama baba askofu wako salama. Mababa askofu wa Kanisa Katoliki wametangaza maombi ya siku moja, nafikiri tarehe 23 mwezi wa 8, lakini kwenye jimbo la Dar es Salaam ninaona wanaanza leo tarehe 15. Wanaanza novena, wanaomba. Katoliki yote Tanzania tarehe 23 wanaomba. Wanaombea nini? Haki na amani. Indicators, fanya control, damage control. Makanisa yamefungwa, waumini wanapiga kelele, unataka kuingia kwenye uchaguzi, utapigiwa kura na nani? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi. Kwa hiyo mimi nashauri chama changu msiingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control ya makundi haya. Makanisa yafunguliwe, wale walioumia watafuteni, zungumzeni nao. Rais anazo powers. Kwa sababu baadaye mtu ataniuliza, Gwajima unaongea, mbona bunge ishavunjwa? Nitakuonyesha baadaye. Ushauri wangu mwingine kwa vyombo vya dola. Pamoja na kuwa nyie vyombo vya dola hamna semi autonomy, kujitegemea fulani, lakini taifa likiingia kwenye shida, mzigo unakuwa wa kwenu. Jitahidini sana kwa namna yote, kwa kutumia hekima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, kushauri namna ya kuponya majeraha ya wananchi kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Narudia tena, vyombo vya dola, pamoja na kwamba hamna, naelewa kesi yenu kwamba hamna mamlaka, lakini jaribuni kwa unyenyekevu wenu sana sana kuzishauri mamlaka namna ya kuponya kwanza watu majeraha kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea shida itawakosti nyinyi. Jambo la tano naloshauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui. Wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie, tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja. Nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano Waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia. Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Anasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu. Utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja, halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Na huwezi kufanya hivyo kama huna maono. Lazima uwe na maono, na lazima haya mambo yote yaanze kwenye misingi ya kuimarisha vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola havijawa imara, huwezi kupenya. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi wa serikali kwenye halmashauri pale, ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, utapenya. Kwa hiyo hiyo inawapa depression. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hii tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasiepishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi? Tuwape hivi vya chini hivi vya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua. Na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana, unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria zitarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia, niliongea kabla bunge halijavunjwa, nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo. Kutangaza emergency, rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama. Mimi nakushauri sana. Niliona baba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwashamu Ruwaichi kwamba ametangaza maombi kwa Wakatoliki wote wa jimbo la Dar es Salaam waombe kuanzia tarehe 15 ambao ni leo, na mimi niliona mpaka tarehe 23 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Wanaombea amani, wanaombea haki na amani. Ninawaomba na waumini wote wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania na duniani kote, tuungane na wao kuanzia leo siku ya tarehe 15, na sisi tuanze kuomba. Tuungane na wao tuombe mpaka siku ya tarehe 23. Of course Ufufuo na Uzima mnajua tumemaliza kufunga siku 20, Tumeingia siku 40, tuungane na wao tena. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Na tujue kabisa tuna nchi hii tu moja ya Tanzania, hatuna nchi nyingine. Na hili jambo nataka kuambia wenye mamlaka, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza. Narudia tena, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza kabisa. Amkeni sasa hivi, sikilizeni mashauri haya. Sijisifu, sina desturi ya kujisifu, lakini mimi siongei jambo ambalo sijaliona mahali. Ukiniona naongea jambo, nimeliona pahali. Na hata watu wengine wanasema, ukiongea ongea sana utakufa. Mimi nakwambia nikiongea jambo nimeliona mahali. Na mpaka sasa hivi tume raise funds kwa mfano. Tume raise funds juzi juzi, matajiri wakubwa wametuchangia Chama cha Mapinduzi. Mimi silalamiki, lakini najaribu kujiuliza tafasiri ya wananchi ikoje? Wananchi wanaomuona mtu anaichangia CCM kwa mfano bilioni 20. Je, kiongozi wa TRA yeyote atakwenda kudai kodi pale? Hawezi. Yaani mtu ametoa bilioni 20 kuchangia CCM. Je, viongozi wa TRA watakwenda kudai kodi kwa mtu yule? Mtu yule anakuwa Mungu mtu. Mtu amechanga bilioni 8, bilioni 1 na bilioni 1.7, watadaiwa yule? Mambo hayo hayaleti picha nzuri. Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa. Tena mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia. Hii haileti picha nzuri. Haya mambo kwenye vyama yapo, lakini angekuwa amefanywa kwa siri. We huwezi kuchangiwa na watu alafu watu waamini wale waliokuchangia eti wewe serikali wakiwa na jambo hutawashughulikia. Kwa mimi nawashauri sana, hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa. Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini. Hutaamini. Hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu. Na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kura na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kura ambayo mimi sioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kura, utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atatushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao, likability, nasema tena likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Maaskofu wa Kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize.